Na ile ndege. Basi tumefika na maafisa polisi wameeleza mambo mawili. Kwanza ya kwamba mheshimiwa sasa imebainika wazi ana ndege moja, hana ndege mbili. Pili, ndege yake si ya rangi nyeupe, ndege yake ni rangi ya kijani kibichi. Kwa hivyo hivi kwamba kwa sababu hiyo mheshimiwa tumeandikisha hiyo statement na polisi wameconfirm, kisha mheshimiwa ameambiwa aondoke, aende akafanya kazi zake bunge na aende kuwakilisha watu wake kule Pokot.
Story is hot air ya kusema ndege ya mheshimiwa, mheshimiwa kuna ndege mbili na ndege hiyo nyeupe, or that white chopper that is carrying guns all over the place according to social media and those propaganda, now today has been brought to rest by the police. That's why I was called, because last week on Friday they said they are going now to look at do forensic examination of the two choppers, and to, first of all to say which one is ya mheshimiwa, gani ya mheshimiwa. So when they went there, they found upon that I have only one chopper, which is not white. It is green straight white. It is not white. And I think this propaganda, watu wako na ile, they are blind, they are color blind.
It will be very difficult even for the media and for Kenyans today listening to me to be told that Pokots are not criminals. Kenyans will not believe because the opinion has been shaped to say that Pokots are criminals in this country. And I'll tell you, today I was shocked when somebody told me that the people that were killed in Isiolo were killed by the Pokots. Very plain truth that peoples have actually shaped their opinions, the fact that they want Pokot lynch.